Kuna time unakuwa unaongea na mtu yeyote katika simu, so mtu mwingine akikupigia anaambiwa line iko busy. Hii huwa inaleta changamoto sana, hususan kwa wapenzi ama watu ambao wapo na mahusiano. Utakuta mwenzio unaongea na simu, ukipiga unaambiwa line busy, so utawaza labda anachati ama anaongea na mtu mwingine, kwa nini kila time anakuwa busy na vitu vingine, stuff like that. So katika video hii nakwenda kukuonyesha jinsi gani ya kuweza kutoa hii limits kwamba mtu anapokuwa anakupigia katika smartphone yako asiambiwe unatumika, bali simu uone inaita, so uwe na option ya kuweza kumkatia yule ambaye unaongea naye na kumpokelea mwingine, ama kumsubirisha unayeongea naye na ili uweze kupokea simu ya mtu mwingine. Lakini kumbuka hii huduma leo tunaanza kwa simu ya smartphone and then tutakuja kwa simu ndogo za mkononi. So cha kutakiwa kufanya, utaenda katika file la phone katika simu yako, sorry, kama hivi, utabonyeza vialama vitatu huku mkono wako wa kulia juu, yani setting, utachagua setting. Baada ya hapo utachagua sehemu imeandikwa calling account. Kwenye calling account chagua line unayotaka kutumia. Kama tumia line moja, basi ingia kwenye line moja kwa moja. So hapa nina line mbili, nitachagua line yangu ya Halotel. Hapa katika line ya Halotel utakuta vipengele kadhaa: fixed dialing number, call forwardings, call barrier na additional setting. Gusa sehemu ya additional settings, itasearch, itakupa option mbili, kuna call ID na call waiting. So switch on hapa kwenye call waiting kwa sababu inakuambia during a call notify me of incoming call. Ukiwa unaongea na simu za kujulisha kwamba kuna mtu fulani anakupigia, so utakuwa na option ya kumkatia ama kuachana naye ama kupokea. So ni rahisi sana. Make sure una subscribe channel yangu ya Jiri World TV, lakini pia unanifollow.